Serikali haikuwa tayari, haiko tayari kufuta vileo Zanzibar, swala ambalo limetufurahisha sana kwamba serikali haiko tayari kufuta vileo Zanzibar, lakini biashara ya vileo. Lakini kupitia jumuiya yetu tuna kilio kikubwa sana. Kilio hichi tulianza mbio hizi kabla baraza la mawaziri halijaundwa. Tuliamua kwenda mahakamani kuomba court injunction, huku tukiendelea na taratibu zingine za kiuhalisia kupitia serikali yetu, kwa sababu tulipata taarifa, tulienda bodi, tukaonana na katibu wa bodi, akatuambia kuanzia sasa muagizaji leseni yake ni milioni 30, magari milioni 8 8, na wenye mabaa wote ni milioni 4,700,000. Kusema ukweli, jumuiya yetu ina wajasiriamali wengi sana na wanaisaidia serikali kwa ajira sehemu kubwa sana. Hata hicho kidogo tunachokipata basi tunaisaidia serikali kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ikumbukwe kwamba tunapokata leseni ile ya kawaida sisi tulikuwa nakata milioni 1,500,000 mpaka milioni 2 kwa waagizaji. Mabaa flat rate yetu kwa ZRB iko shilingi 500,000 kila mwisho wa mwezi tukalipa, na tulikubalia serikali yetu kwa sababu tunakubali kulipa kodi. Lakini swala la kuja leseni milioni 4,700,000 na waagiziaji milioni 30, kusema kweli kiwango hichi ni kikubwa na hakijapata kutokea sehemu yoyote. Kwa hivyo ndio maana leo tumekuiteni. Bado tuna mchakato wetu mahakamani, kesi inaendelea na itaendelea tarehe 2 mwezi wa 2, na bado tuna michakato ya kukutana na viongozi wetu ngazi mbalimbali na wanaohusika hasa na tozo hizi, kanuni za tozo, kwamba je, sisi wajasiriamali, wananchi wapenda amani, tunaojituma wenyewe na kuisaidia serikali ajira, hivi ni viwango halisi kutoka milioni 1,500,000 kwenda milioni 4,700,000? Kusema kweli ni kiwango kikubwa. Hapo hujamlipa mfanyakazi, hujalipa pango uliokodisha kama ni eneo, hujalipa mambo ya umeme, hujalipa chochote, na wewe mwenyewe hujapata kujikimu kimaisha. Kwa hivyo tunaomba sana Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake tiifu, sikivu, na hata tulivyoenda kwa waziri, waziri ni msikivu, mzuri, anasikiliza watu, na ndio maana aliweza hata kusema sasa hao waagizaji kunusuru taifa lisiingie kwenye msalaba mkubwa, kwamba mahoteli wageni ni wengi lakini wanakosa vitu vya kuashiria, vya kupendeza kwenye utalii. Alipiga moyo konde akawasaidia waingizaji wetu watatu, ingalau sio watatu, wako wengi. Sasa wengine ni wadogo na bado wana hamu ya kuagiza bidhaa hizo wauze, na bado wanalipa kodi. Na bidhaa hizi zinazoagizwa bado zinalipiwa kodi custom, bado zinalipiwa kodi za ZRB, bado zinalipiwa kodi income tax. Kwa hivyo tuone jinsi gani eneo hili linavyochangia nchi yetu kimapato. Inachangia wigo mkubwa. Kama tunavyojua karibu serikali yetu yenyewe ikisema barazani huko kwamba 80% ya mapato ya pesa za kigeni yanatokana na utalii. Na utalii na sisi ni utalii wa ndani. Tunajitahidi wageni wetu wakija tuwahudumie vizuri na wananchi wakija tuwahudumie vizuri. Tunapenda sana amani, tunapenda sana uadilifu kwenye kazi zetu. Lakini tumeshangazwa sana na hizi tozo ambazo tunatozwa sasa hivi. Ni kwamba inaonekana kabisa kwamba hii sheria ilivyowekwa, haya mambo mengi hayakubaliki. Hata hizo baa za mjini kwenye mahoteli ya utalii, ina maana zote zitakufa. Sasa kama tutaua sekta hii yenye ajira kubwa, kwa sababu baa tuko karibu 150 kwa Unguja peke yake, na Pemba hatujui idadi kamili, lakini kila baa ina uwezo wa kuajiri wafanyakazi 20, ni karibu wafanyakazi 1000 wana ajira kwenye baa hizi. Sasa wote wao wanakuwa hawana kazi, na sisi tunaolipa kodi serikalini tunakuwa hatuna kazi. Je, serikali inatufikiria vizuri? Kwa sababu sheria yenyewe hata tulivyoenda kuongea na viongozi wetu wanasema kweli sheria hii kidogo imetungwa na serikali yetu na tunaipenda, imesainiwa na Mheshimiwa Rais, lakini kidogo haiko kwenye mwelekeo mzuri. Tunaheshimu nyumba za ibada, tunaheshimu skuli, tunaheshimu madrasa, tunaheshimu sehemu zote ambazo ni za kijamii, wala hatutaki kuvunja utamaduni wetu, kwa sababu bila utamaduni wetu sisi wenyewe Wazanzibari hatupo. Kwa hivyo tunazingatia yote hayo.
Na hata vurugu za kwenye maeneo yetu tunazingatia sana. Hakuna mavurugu, watu wanakuja kutoka majumbani vizuri, wanapumzisha akili zao, wanakula vyakula vyao, wanapata vinywaji, wanarudi vizuri kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa hivyo tunaomba sana kwamba Mheshimiwa Waziri na waandishi mlioandika jana, habari za jana si mbaya, lakini sisi tunasema bado hatujaona kwamba tumetendewa haki. Kwa hivyo tunaomba sasa kupitia tamko letu hili la leo, na tuna barua mpaka ambazo tumemwandikia Mheshimiwa Waziri, mkitaka nakala tutakupeni, vikao vyote tulivyokaa na bodi kwamba bado kesi yetu inaendelea. Kwa hivyo tunaomba sana kama kuna sehemu ambayo imetutanza jana, sisi tunaomba tuwaambie washirika wetu kwenye jumuiya yetu kwamba bado tunaendelea na mjadala huu na bado hatujafikia mwafaka. Bado hatujafikia sehemu tukasema sasa tuko kwenye mwafaka, kwa sababu hata waagizaji wetu waliopata vibali bado kodi wanaolipa ni kubwa mno, milioni 35 ukigawanya kwa mwezi, kwa mwaka ni pesa nyingi sana. Sijui sasa vinywaji viuzweje, maanake watapandisha bei maradufu, ina maana hatutaweza tena kufanya hii biashara. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Rais na serikali yetu na waziri mwenyewe bado atuite tuzungumze na hili swala liweze kufuata utatuzi wa kina. Kwa hivyo tunapinga sana au tunakanusha mengi yaliyoandikwa ni mazuri, lakini bado.